بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, jambo ambalo la mwanzo kabisa ambalo nitapenda nifungue hutuba yangu kwa neno hilo ni kwamba, ndugu zangu Waislamu, sisi ndio tunamhitaji Allah, wala Allah hahitaji chochote kwetu, kwa kuwa hata ibada tunazozifanya ni kwa faida yetu sisi. Kwa hivyo usijigambi ndani ya nafsi ukataka kuonyesha kwamba umefanya jambo la maajabu. Hakuna chenye Allah anahitaji kwetu sisi, hakuna. Sisi ndio tunamhitaji. Kwa hivyo wewe jifanye kama vile hauhusiki, lakini iko siku utamtafuta tu. Haya maneno ni introduction ya mazungumzo yangu ya leo. Kisomo chetu ndugu zangu kinasema hatta al-anbiya abkahumullah. Acha mimi na wewe, hata mitume wa Allah vipenzi vyake Allah aliwaliza, aliwafanyia, aliwaingiza katika hali mpaka mitume wakadondoa machozi. Kisomo chetu cha leo ambayo napenda nizawadie nafsi yangu na nikuzawadie na wewe ndugu yangu Muislamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, watukufu Islam, waja wa Allah, fa innal ibtilaa sunnatun kauniyatun daruriyatun imaniyya, hakika majaribio, mitihani, misukosuko ni sunna za ulimwengu, kazipanga Allah tabaraka wa taala, na ni lazima yatokee ili kuzichaji imani zetu zimesimamaje, ndugu zangu Waislamu. Na hakuna hata mmoja ambaye atakayenusurika na hilo jambo kwamba utaishi duniani usikabiliwi na mitihani, sahau hicho kitu. Imeandaliwa mitihani kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunamwomba Allah atuwekee wepesi ndugu zangu Waislamu. Allah anasema ndani ya Qur'ani, Allah anatangaza ndugu zangu katika Suratul Balad aya ya 4, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Allah anatangaza ai fi mashaqqa, tumemuumba mwanadamu katika hali nzito, aishi katika mazingira mazito, ndo dunia hivyo. Kwa hali yoyote ile umo ndani yake, ifahamu dunia kwamba ndivyo ilivyo. Sio fasi ya starehe hapa, hamna. Japokuwa kuna mazingira ambayo utajiwekea wewe uone kwamba umefikia, bado kabisa. Allah anatangaza hivyo ndugu zangu Waislamu. Bali katika aya nyingine Allah anatuwekea wazi zaidi. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Sikiliza tangazo hilo kutoka kwa Allah mfalme wa falme. Wala nabluwannakum, bila shaka tutakujaribuni. Allah anaapa kwa lamul qasamu, lamu ya kuapa, wala hiyo lamu hapo ni kiapo. Wala nabluwanna, hicho anatia uzito katika kiapo chake Allah tabaraka wa taala. Bila shaka tutakujaribuni, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwajue wale wenye kuipigania dini ya Allah ni kina nani, wasabirina, na tuwajue wenye kusubiri ni kina nani. Mitihani iko nyuma ya mgongo ndugu yangu Muislamu. Wanabluwa akhbarakum ay wanudhhiru akhbarakum hatta yatamayazu alhasanu minha min alqabih, tutakuingizeni katika misukosuko mpaka atapambanuka, ataeleweka, atajulikana mwema ni nani miongoni mwenu na muovu ni nani. Allah tunakuomba utusamee na utuhurumie ya Rabbal alamin. Katika aya nyingine Allah anatangaza, anachukua sehemu ndogo tu. Allah anasema wallahu qadir. Allah anatangaza kwamba yeye Allah ni muweza. Ndugu yangu Muislamu, fuata vizuri haya maneno, sikiliza kwa moyo, kwa masikio ya moyo. Wallahu qadir, Allah ndiye muweza. Wallahu dhu qudra, Allah ndiye mwenye uwezo. Yafaalu ma yasha, anayafanya anayoyataka. Hatta al-anbiya abkahumullah, acha mimi na wewe, hata manabii aliwaliza machozi aliwateremka, aliwatia katika hali nzito mpaka ule moyo wa binadamu ukaonekana machozi. Acha nitoe mfano midogo ndugu zangu Waislamu. Kuna wale ambao wamejifanya kwamba wao eti ni wakina ngangari, mimi bwana iwe iwevyo. Hajataka Allah, hajataka ndugu yangu. Wewe unajifanya kwamba ni mtoto wa mjini, una roho ngumu. Allah akitaka ulie utalia, mpaka mwenye kuwa karibu yako atalia bila kujua unalizwa na nini. Allah tunakuomba utuhurumie ya arhamar rahimin. Hata manabii Allah aliwaliza. Qala Allahu tabaraka wa taala, msikilize Allah anavyotoa tangazo katika suratu Al-A'raf aya ya 27. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum minal janna yanzi'u anhuma libasahuma.
Aya, Allah anatangaza ya bani Adam, enyi binadamu, sio Waislamu tu, enyi binadamu, la yaftinannakum shaitanu, hakika shaitani asikuingizini ndani ya fitna, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowaingiza katika mtihani Adam na mkewe Bibi Hawa, mpaka ikawa ni sababu wakafukuzwa, wakaondolewa ndani ya pepo. Allah anasema yanzi'u anhuma libasahuma, aliwavua nguo zao. Na kawaida fil janna walikuwa hawavai nguo kama nguo zetu, walikuwa wamestiriwa na nuru ya Allah tabaraka wa taala, nuru ya Allah imewastiri. Lakini walipoangukia katika makosa, walipomkosea Allah, ile nuru Allah aliondoa. Watafiqa yasifani alaihima min waraqil janna, ndio wanakuwa wanajitizama, wanaona kwamba wakuvaa, wakawa wanakimbia kuchuma majani ndani ya pepo ili wajaribu kujistiri, lakini maji yamekwisha mwaika. Ilikuwaje ndugu zangu? Wa baada ma akala Adamu minashajara, baada ya baba yetu Adam kula katika mti aliyekatazwa na Allah, amara Allahu tabaraka wa taala Adama wa Hawa, Allah alitoa amri kwa Adam na mkewe Bibi Hawa bikhuruji min jiwarihi, watoke karibu yake. Fata vizuri hilo neno, bikhuruji min jiwarihi, watoke karibu yake. Ni nabii huyu ndugu zangu Waislamu, Adam, lakini kwa kosa la kula mti ambao Allah alimkataza, sio kosa la zinaa, sikiliza vizuri, sio kosa la wizi, fata vizuri, sio kosa la shirki, sio makosa ya udhulma tunafanya. Kosa la kula mti tu, tunda tu. Allah anatoa amri, tokeni karibu yangu, tokeni karibu yangu. Falamma habata ila dari aljui walmasghaba, Adam baada ya kuteremka katika nyumba ya njaa ambayo ndio hii dunia na matatizo, baka Adamu ala khati'atihi mi'ata sana, miaka 100. Nabii wa Allah Adam alikuwa anamlilia Allah, anadondoa machozi miaka 100, huzuni ya kuwa mbali ya muumba wake, huzuni ya kutolewa katika darul qarar, huzuni ya kutolewa ndani ya pepo. Miaka 100 anadondoa machozi ndugu zangu Waislamu. Qad rama bi ra'sihi ala rukbatayhi, kwa uchungu Adam alikuwa kichwa chake anakiingiza katikati ya magoti, ndio kwenye analilia mwanaume, kichwa kimeinama ndani ya magoti. Wewe unayoyafanya wewe na ugararizi wako, wewe na roho yako ngumu, unawaza Allah ameshindwa kukuliza, unawaza Allah ameshindwa kukutia adabu, lakini amekuacha tu. Sio kwamba katika ramani yake haumo. Wa umli lahum inna kaidi matin, watu waovu nawapa kamba, anatangaza Allah, nawapa kamba, lakini vitimbi vyangu ni madhubuti. Iko siku atakushika, utamjua. Yeye ndiye aliyekuumba, anajua kote feble zako, anajua kona zako za udhaifu, anajua fasi akikushika utalia tu. Adamu miaka 100 yuko analia machozi, kichwa katikati ya magoti. Watukufu wa Islamu, waja wa Allah. Waqala Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, baada ya kutolewa katika nyumba ya pepo, katika pepo ndugu zangu, na kuteremshwa katika nyumba ya matatizo ambayo ndiye hii dunia, Adamu alimpigia kelele, anainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia adhumat musibati ya ilahi, Mola wangu, msiba wangu umekuwa ni mkubwa sana, unanitoa karibu yako ya Allah. Wa ahatat bi khati'ati, na maasi yangu yamenizunguka. Anayaweka katika ujumla, na ni maasi, dhambi moja tukamkosea Allah.
Wa kharajtu min malakuti rabbi, hiyo dhambi moja imekuwa ni sababu ya mimi kuondolewa kwenye ufalme wa Mola wangu Allah. Fa asbahtu fi daril hawani baada alkarama, nimejikuta mimi leo nimekuwa katika nyumba ya udhalili baada ya kuwa nilikuwa naishi kwa heshima huko ndani ya pepo. Wa dari shaqawati baada saada, leo ninakuwa katika nyumba ya matatizo na tabu baada ya raha ya uhakika. Wa fi dari albala baada alafia, leo ninakuwa katika nyumba ya mitihani baada ya kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Wa fi dari alghurur baada alamni, kilio cha Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Miaka 100 ndugu zangu Waislamu. Kuna haja wakati mwingine ndugu zangu Waislamu tuwe tunakaa chini, kana nafsi yako, ujaribu muongee kwa faida yako. Ongea na nafsi kwa faida yako. Naam. Usijifanye kama wewe hahusiki, wewe ni kiumbe umeumbwa na Allah. Uko katika ramani ya Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah anakufuatilia hatua kwa nyingine, kubwa na dogo unalolifanya Allah analiona. Akiamua akushike utaiona dunia chungu. Watukufu Islam, kwa mujibu wa dakika zetu sio nyingi na kwenda kwa ufupi. Nabii wa Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Msikilize nabii huyu, laqad arsala Allahu Nuhan alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ila qaumihi yad'uuhum ila alislam. Allah tabaraka wa taala alimtuma nabii wake Nuh kwa watu wake ili kuwalingania katika Uislamu, ili kuwapa dawa wamwelekee Allah, watoke katika ibada za kishirikina, watoke katika maasi, warejee kwake Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia katika Suratul Ankabut aya 114. Msikilize Allah anavyotoa tangazo, ndugu zangu Waislamu, tangazo lizito. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sana 50 illa عاما فأخذهم الطوفان. Sikiliza maneno, فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Allah anatangaza kwamba walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, tulimtuma Nabii Nuh kwa watu wake, falabitha fihim alfa sana, miaka 1000 illa 50 ama, kutoa 50, miaka 950 yuko anawatolea mawaidha. Sikiliza hizo roho. Alafu katika huyo muda wa miaka 950 hakupata wafuasi wa kuenea 100, hawakuenea watu 100, hawakuenea. Bali alikuwa mzee, akishakuwa mzee anakuja na mwanae mpaka mbele ya nabii wa Allah Nuh, anamwambia mwanangu, nikifa leo wala kesho, fala tusaddiqu bihadha almajnun, usimwamini, huu ni mwenda wazimu. Wazazi wanawaachia wasia, wanawaachia wasia miaka 950 yuko analingania, watu walikataa. Lakini ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Allah anasema fa akhadhahum tufan wa hum zalimun, aliwatumia mafuriko hadi ya kuwa ni madhalimu. Huyo wakati ndugu zangu, tunakusudia kitu gani? Sikiliza hapa. Alimwamrisha nabii wake Nuh atengeneze safina. Anatengeneza safina katika mji wake hakuna bahari, watu wanapita wanashangaa. Ndio maana kila siku ndugu zangu Waislamu, usiweki akili yako mbele ya dalili, iache dalili iongoze akili yako. Sio wakati mimi nikitizama hili jambo naona akili yangu haikubali. Akili yako ni ya kiasi gani? Wama utitum min alilmi illa qalila, tumepewa kitu kadogo ka ujuzi. Wewe unataka kuweka mbele dalili akili yako mbele ya dalili za Allah, maneno yake Allah. Anatengeneza safina, hakuna bahari, watu wanampitia, wanamfanyia maskhara, wanamcheka. Aina tajiri safina. Sasa Nuh, hii boti unatengeneza, meli unatengeneza, itatembea wapi?
Tajiri safinatu ala al-yabis, ushagaona meli inapita mchangani? Si ndio maana tunasema wewe akili yako haiko sawa. Watu wanaangusha kicheko, anawaambia kama mnavyonicheka, iko siku na mimi nitakuchekeni. Hiyo ni ahadi ndugu zangu, wallahi, hiyo ni ahadi ya Allah. Watenda maasi wote, kama jinsi unakanyaga sheria za Allah, iko siku na wewe utakanyagwa tu, iko siku. Kwa nafsi yangu na nafsi yako turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Naam ndugu zangu, nabii wa Allah yuko anatengeneza safina, watu wanampitia, wanamuuliza itakuwaje, anawaambia kuna adhabu ya Allah. Watu wanaangusha kicheko, tunasikia eti kuna adhabu bwana. Maana watu leo wanafanya stihzai na maneno ya Allah, wanafanya kejeli na maneno ya Allah. Nabii wa Allah anawaambia iko siku adhabu itateremka. Baada ya kumaliza safina, ndugu zangu, akaamrisha waliomwamini waingie ndani ya safina, akaweka ndani yake pamoja na viumbe alivyoamrishwa na Allah viingie ndani ya safina hilo. Mvua ikaanza kuporomoka. Allah ameisifu hiyo mvua ni tofauti na mvua ambazo tumezoea, ndugu zangu Waislamu. Ni tofauti na mvua ambazo tumezoea, maana ilikuwa ni mvua maji yanatoka juu na nyingine yanatoka chini. Allah anasema wafajarnal arda uyuna. Allah anasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Sikiliza maneno ya Allah, hasira ya Allah alitangaza. Allah anasema fafatahna abwaba samaa, tulifungua milango ya mbingu, sio mvua ya tone moja moja, tulifungua milango ya mbingu. Wafajarna al-arda uyuna, na ardhi. Hakusema Allah wafajarna uyuna al-ard, tukageuza tukazitoa tukaziamrisha chemchem za ardhi zitoe maji. Wafajarna al-arda uyuna, sio uyuna al-ard, tukaigeuza ardhi yote kuwa chemchem. Hakuna nafasi ya kukanyaga ndugu zangu, maji yanatoka juu, mengine yanatoka chini. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji yakutana kwa amri imepangwa na Allah. Mambo ikabadilika, watu wanachanganyikiwa. Napokusudia ni hapa ndugu zangu Waislamu, huyo wakati Nuh amesimama mlangoni, kuna mtu mmoja amekosekana, hajaingia katika familia yake, kijana wake, damu yake hajaingia bado, mzee anahangaika mlangoni, mwanangu yuko wapi? Mbona wengine wote wameshaingia, ye yuko wapi? Allah anatuambia huyo wakati hali ilivyo, bahari imekuwa kubwa, safina linaanza kupelekwa. Allah anasema wahiya tajri fi mawjin kaljibal. Huyo wakati safina inapelekwa na maji yenye kuleta mawimbi sawasawa na milima, ndivyo Allah anasema, kaljibali, wimbi sawa na mlima. Allahu akbar. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zil. Hapo ndo ule huruma wa mzazi. Nuhu anamwona mwanaye yuko mbali, yuko mbali, anakwenda anakimbia, akamuita mwanangu, akamuita. Huo ni wakati mzito ambapo ni kama vile unaona mwanao anataka kufa, uko unashuhudia kwa macho live. Akaona yule mwanangu anakwenda wapi? Ulikuwa ni wakati mzito kwa nabii wa Allah Nuh. Ndugu zangu, innaha lahadhatun yanzuru fiha alqalbu halaan. Wakati huyo ndugu zangu, roho ya Nuhu yatakhattaru fiha alqalbu halaan wa jazaan wa khawfan alaihi min atufani. Roho ya Nuh imeingiwa na woga ndugu zangu, wasiwasi umetanda, kama kwamba anataka kupoteza subira, uoga umemfunika. Anaona mwanangu kama hakuja hapa anaenda kufa huyu, anaenda kufa. Ndiye anaanza kumuita mwanaye, ya bunayya arkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Anamuita Mwanangu, ya bunaya, uslubu ya baba kwa mtoto, uslubu ya mapenzi ya mzazi. Ya bunaya, mwanangu, irkab maana, njoo upande na mimi hapa, njoo usalama iko hapa. Irkab maana, panda pamoja na mimi, wala takum ma'al kafirina, usendi pamoja na hao waliomkufuru Allah, utaangamia huko. Lakini pamoja na hivyo, jibu la mwanaye likamkatisha tamaa. Akamwambia saawi ila jabali yasimuni minal ma. Akamwambia msiachana na mimi bwana. Watoto wa leo eti watoto wa teknolojia, watoto wa leo ati watoto wa dunia ya kisasa, ati wao wanajua mambo mengi. Wanasahau kwamba wazee wana elimu ya umri, elimu ya umri, ameona mengi huyu katika maisha yake. Tulia wewe, tulia. Hata kama umesoma, nenda pole pole mbele ya wazee, wana elimu ya umri, wana elimu ya umri. Baba anamwambia mwanangu, njoo pande na pamoja nami. Kijana anamwambia mzee, usina matatizo bwana. Saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda kwenye mlima, bila shaka mlima utanikinga na matatizo ya maji. Na akili ya mwanadamu inakubali, akili ya mwanadamu inakubali kwamba mvua hata ipige kiasi gani haiwezi ikafunika mlima. Akili ya mwanadamu inakubali, lakini kila siku akili haiwezi kwenda mbele ya dalili. Hakujua Allah ameandaa kitu gani. Nuhu roho inataka kumpasuka huyo wakati, anamuona mwanaye yuko mbele yake, anamuona mwanaye, anajua huyu akienda huko anaenda kufa. Wa mimma huwa akbaru min at-tufan, na kubwa zaidi ya hiyo tufan, an yamuta al-ibnu kafira. Wasiwasi wake anaokopa mwanangu atakufa kafiri. Sasa anakufa kafiri, na huyo ndio uoga nambari moja unatakiwa mzazi uwe nao kwa watoto wako. Leo badala ya kuwalea watoto tunafuga. Kila ukiingia unaulizwa amelala, ukiingia unaulizwa amekula, ukiingia unaulizwa amefanya deade, lakini haujauliza kuhusu swala, haujauliza kuhusu imani yao. Unawafuga hao watoto, hauna huruma nao, utaulizwa mbele ya Allah. Nuhu kubwa kilichomtia uchungu kumwona mwanaye akifa hivyo, atakufa nje ya imani. Hawatokutanaga ndugu zangu Waislamu, hawatokutanaga tena, hawatokutanaga, haitotokea tu wakutane tena. Nuh ndugu zangu anamuita mwanaye, njoo irkab maana, njoo pamoja nami mwanangu, usendi pamoja na hao. Kijana anamjibu kwa maneno ya kebehi, lakini huyo wakati baba machozi anaanza kumteremka, anamuona mtoto wake anaelekea njia ya milimani na safina iko hapo, na yeye anaijua ahadi ya Allah, hatosalimika ila atakayeingia humu. Mwanangu, naenda wapi? Mtoto anaambia baba, wewe achana na mimi bwana, wewe ushaona mvua inafika mpaka inafunika mlima, wewe nenda na hao watu wako kwanza, mwende mko katika hatari, yawezekana mawimbi yakaja na gisi naona ni makubwa, yatasambua hiyo meli umeijenga. Kwanza hauna ufundi, umeijenga hujui ni kitu gani. Anatoa maneno ya kashfa. Nuhu anamtazama mwanaye anashangaa. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ndiye anamiliki roho za waja. Huyu ni mtoto wa nabii na ni mawaidha anatoka mkinywa cha nabii, mkinywa cha rasul, rasul wa kwanza duniani, ndo mtume nambari moja. Manabii walimtangulia, lakini mtume wa kwanza duniani Nuh. Machozi yanamteremka, anamuona mwanaye anaelekea sehemu nyingine. Ndugu zangu Waislamu, anaelekea sehemu nyingine. Mzee analia, wayabki khaufan alai, analia kwa uoga, kuogopa kifo cha mwanaye. Ule uzazi ndugu zangu, lahadhatun, ulikuwa ni wakati mzito. Kaannahu sayara i'dama ibnihi baina yadaihi, kama kwamba Nuh anataka kushuhudia kifo cha mwanaye live, akitazame kwa macho jinsi mwanaye atakavyokufa. Ndugu zangu Waislamu, Allah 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 akiamua akulize utalia. We kama unayafanya maasi yako ukaona bado hujaguswa, usiwazi wa kamba katika darubini ya Allah haumo, umo. Na ukiona amekupa kamba ndefu atakayokuja nyuma, wallahi Utakunywa sumu ili ufe, sumu haitokuua. Utafunga kamba ujiweke kitanzi ujinyonge, watakuwahi wakuteremshe. Utakunywa vidonge sijui vingapi ili ujiue, watakuwaisha kwa mganga, utatapika kama kwamba Allah atakwambia baki hapo. Falyauma, kama alivyomwambia Firaun, nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, baki duniani uwe mawaidha kwa wengine. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Nuh kama kwamba anataka kushuhudia live kifo cha mwanaye, alimwambia ache mwanaye, qala la asima al-yawma min amri llah, mwanangu, la asima al-yawma, hakuna atakayenusurika. La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna atakayenusurika isipokuwa yule ambaye Allah atamhurumia, ni yule ambaye yumo ndani ya safina. Njoo mwanangu, acha kwenda huko. Wakati Nuh yuko anamuita mwanae, Allah anatuambia wahala bainahuma almawj, likaja wimbi likapita baina yao, likapita baina yao, fakana minal mukhraqin. Nuh akamuona kwa macho yake gisi maji anambeba mwanaye, hata milimani ndugu zangu hakufika, machozi anamteremka. Ule uzazi, Nuh anainua mikono, wama hadha ma hadha buka, hicho kilio alichokitoa, wa aninul abi, na yale majonzi ya uzazi, yad'u Allah an yaghfira lahu wa yarhamahu. Nuhu anainua mikono kwa Allah, anamwambia Allah, hata kama amekwenda ule, inna ibni min ahli, Allah ni mwanangu ule, Allah ni mwanangu. Machozi anamteremka Nuhu, anaona kisi mtoto anakwenda na maji. Sasa anainua mikono haraka. Hiyo zile dua za al-ighatha, sio dua zile za isti'ana, za kuomba msaada wa kawaida, ni istighatha. Anaomba msaada wa haraka, anamwona mwanae anakwenda, anainua mikono kwa Allah, inna ibni min ahli, Allah ule ni katika wanangu, ni damu yangu Allah. Maji naona anampeleka, maji naona anampeleka Allah, nifanye nini? Analia Mtume, ndugu zangu, fahuwa fildhatu kabidi, Allah ule ni kipande cha ini langu. Nuh analia, ni kipande changu mimi, wa muhjati qalbi, ndo damu yangu inatembea ndani ya roho. Mwanangu yule Allah anakwenda na maji, ule ni damu yangu. Watukufu wa Islam, lilikuja jibu lizito kutoka juu ya mbingu zote saba. Qala ta'ala, Allah akamwambia aje Nabii Nuh, qala ya Nuh innahu laisa min ahlik. Nuh, tulia, ule sio katika watoto zako, sio katika familia yako, na ni mtoto wa Nuh damu. Allah anamuondoa kwamba mtoto ambaye amemkataa Allah sio wa kwako tena huyo, sio wa kwako tena huyo. Allah anamwambia huyo sio katika watoto wako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa matendo yake sio mazuri. Fala tasalni ma laisa laka bihi ilm. Tena Nuh, usirudi hata siku nyingine kuniomba katika jambo ambalo huna ujuzi nalo. Usipime hata. Allah anamkemea Nabii Nuh na machozi yamemjaa Nuh, lakini Allah anampigisha full stop. Usirudi siku nyingine kuniomba yale ambayo huna ujuzi nao. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, nakupa tahadhari usiendelei, utajikuta miongoni mwa watu wajinga. Nuh akainua mikono, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin.
Akainua mikono kwa Allah akamwambia, Mola wangu, najikinga kwako, sintorudi kukuomba yale ambayo sina ujuzi. Pamoja na kuwa Allah ni uchungu, pamoja na kuwa Allah ni majonzi, maana ule ni mwanangu, lakini nakuahidi Allah, sintorudi tena kukuomba yale ambayo sina ujuzi nayo. Wa illa taghfirli, na Mola wangu kama we hutonisamehe, watarhamni, na kama hutonihurumia, akum minal khasirina, nitakuwa miongoni mwa wale watakaopata hasara. Hata al-anbiya abkahumullah, hata manabii ndugu zangu Allah aliwaliza. Ilikuwa tuzungumze mifano mizuri na tuzungumzie kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake. Allah alimliza Nabii Muhammad, wallahi machozi alimteremka mtume kwa misukosuko Allah alimpa, baadhi mitihani Allah alimpa, na ubinadamu ulionekana, machozi akamteremka nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Allah aliwaliza hawa, mimi na wewe ndugu zangu, pana kizuizi gani? Wewe kijana ambao unamwasi Allah, mzee unayemwasi Allah, mwanamama unayemwasi Allah, elewa ya kwamba Allah akiamua kukutia kisomo kwa watu wengine, Allah ana huyo uwezo. Hatuna budi ndugu zangu kumwomba Allah msamaha, kwa kuwa yeye ndiye mwingi wa kusamehe na ndiye mwingi wa huruma.